Tabora, karibu Toronto.
Naitwa Tatu Bundala, mfanyakazi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora. Nimechaguliwa kuwa mtumishi bora 2024. Nimefurahi na pia napenda kuwasihi watumishi wenzangu tufanye kazi kwa weledi na kwa bidii ili tuweze kuliendeleza taifa letu. Tuhudumie watu wa rika zote ili tuweze kupata ufanisi mzuri wa kazi.
Tarehe 1 mwezi Mei kila mwaka ni siku ya wafanyakazi duniani, ambapo kwa pamoja wafanyakazi kutoka katika kada mbalimbali hukutana kujadili na kuwasilisha mafanikio na changamoto wanazokutana nazo ili ziweze kupatiwa ufumbuzi na mamlaka husika katika kuleta ufanisi na nidhamu ya kazi miongoni mwao. Mkoani Tabora, maadhimisho haya yamefanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ambapo mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha anawataka viongozi wa vyama hivi vya wafanyakazi kulipa michango ya wanachama wao kwa wakati na kwa ukamilifu ili kuondoa manunguniko.
Niwaombe waajiri muendelee kuboresha maslahi ya wafanyakazi, boresheni kile kinachohitajika. Mambo mengine unakuta madogo tu ya kawaida, ya kawaida kabisa. Mhakikishe mnalipa ada za wanachama kwenye vyama vya wafanyakazi. Hayo ndiyo mambo yanayosababisha hata wewe bosi uheshimike. Unajua royalty inajengwa au inatengenezwa. Sasa kama wewe bosi huna adabu, huna nidhamu, adabu na nidhamu ni namna mtu yeye mwenyewe anavyo classify. Anaweza ka classify hauna adabu na hauna nidhamu kwa sababu hii tu, ada zake hazilipi. Sio kwa sababu ya kuvaa, sio kwa sababu ya kufika ofisini mapema na kuchelewa kutoka ofisini, ila ni maslahi yake. Hicho hicho unachokiona kidogo, anakudharau milele na anatambua kwamba hajawahi kuwa na mkurugenzi katika halmashauri.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Tabora Deusdedith Katwale anawaomba watumishi hawa kutambua na kuthamini yale mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita katika uboreshaji wa maslahi kwa awamu kwa sekta za umma na binafsi.
Sisi kama watumishi lazima tuseme na lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Mheshimiwa Rais hajagusa sekta ya umma peke yake, amepandisha kimo cha mshahara kwa watumishi wa sekta binafsi. Sisi kama watumishi wa wananchi wa Tabora lazima nao hawa tuwasemee kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Sekta binafsi nayo inalipa vizuri sana kwa sasa.
Katika maadhimisho haya wapo baadhi ya watumishi walioondoka kifua mbele kwa kujinyakulia donge nono na fedha taslim pamoja na cheti cha pongezi, ambapo miongoni mwao ni Mwanjia Omari Mrisho kutoka chama kikuu cha ushirika Milambo Union cha wilayani Urambo.
Leo nimefanikiwa kuwa mtumishi bora kupitia bodi ya Milambo, na wabariki wote viongozi kuanzia mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi wote kwa kuniteua kuwa mtumishi bora. Nawashukuru sana. Shukrani zingine zimfikie meneja mkuu kaimu wa Milambo Union, naye pia kwa kuniona nafaa kuitumikia Milambo. Ninaahidi nitaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa upendo, kwa kujituma ili kuendeleza ushirika wetu.
Kwa muda mrefu sasa, kilio na majonzi makubwa kwa wafanyakazi hawa ni kikokotoo cha mafao mara baada ya kustaafu pamoja na nyongeza ya mshahara kama yanavyowasilishwa na Edna Michael Rezaura kwa niaba ya TUCTA mkoa wa Tabora.
Kikokotoo kimekuwa kilio kubwa kwa watumishi nchini kote, kwani ukokotoaji wa mafao ya wafanyakazi wanapostaafu nchini hauendani na uhalisia wa maisha ya wafanyakazi kwa namna moja au nyingine. Hivyo tunaendelea kuiomba serikali yetu sikivu kuharakisha mchakato mzima wa kufanyia maboresho kikokotoo cha mafao ya wastaafu. Hali ya maisha ya Watanzania inapanda kila siku, lakini mishahara ya watumishi haiendani na hali halisi, hupelekea watumishi kufanya mambo kinyume na sheria, kanuni na taratibu za kiutumishi kutokana na hali ngumu ya maisha, ili wajikwamue, ikiwemo kukopa kupita kiasi kinachokubalika kisheria. Ili kuepusha hali hiyo, tunaomba serikali iongeze mishahara kwa watumishi ili kupunguza ukali wa maisha.
Tunaomba serikali yetu sikivu na Mama Samia afikirie kuongeza mshahara kwa wafanyakazi. Tunaomba serikali yetu.
Kila laheri kwa wale wote waliopata nafasi ya kujinyakulia cheti cha mfanyakazi bora pamoja na kitita cha fedha taslim, kwani ni sehemu ya hamasa kubwa katika kuchochea utendaji kazi wenye tija maofisini.
Napenda sana kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mganga mkuu kwa kutambua mchango ambao tunaufanya ofisi ya lishe na kunipatia ufanyakazi hodari kwa mwaka huu.
Tunaomba mje, tunaomba mje. Sikunge.
Nimepata zawadi ya cheti pamoja na shilingi 500,000. Hii imenisaidia pia kuweza kuwa mbunifu na kuongeza juhudi sana katika kazi zangu. Naamini nitasaidia wenzangu pia kuweza kuwa wafanyakazi hodari kwa wakati mwingine. Asante.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.